Yaani wasanii wa Bongo sasa hivi wameweza kushika hela. Kwa hiyo lazima tuwajilipue kidogo yani. Rayvanny. Rayvanny kuna siku ka post video yuko South Africa, ana brag yupo na Lamborghini Urus. Anasema, you see, this is what I'm driving in Joburg.
Euros.
And
Bei ipo kwenye page.
ilikuwa kwenye ya bei ya Urus ipo kwenye page milioni 400 na without taxes hapo.
490. Bila kodi.
Sasa yeye anao South Africa. Na okay, South Africa ndio unaweza kupata gari kwa bei rahisi. No offense. Lakini still ni Urus.
Euros.
Na mimi
Tunaongelea half a quarter mil.
yeah, mimi siku zote ni mpenzi mzuri sana wa maendeleo ya wasanii. Ah, sio wasanii tu, mtu yote.
Kabisa.
Yaani mimi nikimwona huyu Rayvanny anaendesha Urus, nafurahi.
Tumezoea. Kwa nini ndicho kina Burna Boy tu?
Yeah. Anaendesha na bwana boy. Umeona?
Tanzania tunaweza bwana.
Exactly, kwa sababu ndo maendeleo yanakujaga kwa staili hiyo siku zote. Mpaka kuwe kuna mmoja ambaye ameonyesha kwamba naweza nikafanya, kimefanikiwa, ndio watu wengine wanaweza kufanya.
Tunafanya.
Kwa it's a good thing hawa watu kuendesha magari ya bei mbaya. I oblige them kabisa yani. Kama Diamond ndo amechelewa kinyama. Yaani sijui Diamond anafanya nini. Mimi sawa anafanya investment kwenye muziki fresh, lakini Diamond sasa ambayo alikuwepo sasa hivi Diamond anatakiwa na Ferrari, Diamond anatakiwa kuleleka na Aston Martin,
As swap basi at least. Aya, Range Rover tu ile moja, G-Wagon basi.
G-Wagon, sijui ndio magari ambayo itakiwa na, lakini sasa cha ajabu Diamond tena mwangu ana magari ya washua yetu yale yale.
Range Rover hii hapa 2015 sasa hivi milioni mia ngapi? 160, 170.
Hey, sio hata nyingi.
2015.
Hata Diamond anatakiwa achukue gari ya mwaka 2021. Usimshushe.
Ni 400 sio?
Plus huyo anatakiwa achukue gari ya mwaka huu, yani gari ambayo imetoka juzi kiwandani, ina wiki.
Iko da.
Ipo da. Anatakiwa achukue. Diamond ana. Sikasha sema ana hela.
Sasa.
Si hatu tulisikia kwenye ile interview.
Video yeah.
Sema sikasema ana hela. Chukue. Na tuseme kwamba kwa maana mbaya. No, Diamond kweli ana mawe, ana hela.
Ah.
Achukue gari kali.
Lewa eh.
Mimi na wewe Ibra mwanangu hapo ule mchongo wetu ukatiki.
Ah.
Wanafikia tutalaze eti sijui nikahangaika sijui kujenga Bunju. Nigga please.
Mtaliona tu gari moja tu mjini hapa.
Nanunua G-Wagon, naenda kutafuta kiwanja Bagamoyo. Naanza kujenga Bagamoyo, nafika na G-Wagon yangu vizuri kabisa, sina maneno na mtu.
Mwenyewe tu.
End of story. Kwa wasanii jamani, mkipata hela ambazo hazina kazi,
Extra money.
nunueni magari makali, pendezesheni mji. Tukikutana na Element, tukiangalia parking Element tunaona kumechangamka, Hapa kuna Ferrari, Aston Martin, Maserati, hapa kuna Range, hapa kuna Bentley.
Kabisa. Mtu klabu hii unanyanyua wapi yani?
Mimi nikija na kinafuu changu nauliza, oya sikia, napaki wapi? Kule au? Bwana paki kule, fresh.
Ah, wewe unataka ukifikia pale unaondoka, usio kalewa una muda wa kutoka tena usiku unaendesha ukakwaruza.
Ukakwaruza. Sasa mpaka leo tunaenda Element mwanangu, tunaenda kubanana hapo hapo, umepaki Range yako. Kuna mtu anakuja mwanangu na Vitz. Anapaki hapo hapo. Hatusemi Vitz ni gari, sio gari. Ni gari. Lakini sio gari. Kile ni chombo cha usafiri. Si ndio? It's a transportation device.
Device.
Yes.